Karibu. Vipi?
Vipi nini? Ndio hivyo.
Sasa ndio hivyo nini tena?
Yaani mama haelewi chochote, hata kunisikiliza kitu cha aina yoyote, ndo kashanitimua akaniondoa.
Sasa ngoja basi. Aelewe kuhusu nini? Mbona sikuelewi bwana. Wewe niambie aelewe kuhusu nini?
Ndio haelewi. Kila ninachomwambia mama nielewe hataki, nimfanye nini mimi?
Kwa hiyo unataka kwenda mkoani au unaenda wapi?
Kanitimua. Si ndio nimefika? Naitwa Sing'oki Sichomoki, ni wa hapa hapa.
Kwa hiyo amekufukuza.
Ndio kashanifukuza ndio.
Umekuja kwangu
Sasa niende kwa nani lakini mbona maswali?
kuja kuishi na mimi.
Eh.
Eh?
Ndio.
Hebu sikiza nikwambie bwana. Kwa hiyo kabisa amekufukuza, umekuja kuishi kwangu tuishi wote, si ndio?
Ndio hivyo tunakuja kuishi.
Sasa hii sio jambo la kuchukia sasa hilo jamani. Sio wewe uone kama kuna uwepesi hapo.
Hivyo ndio ujipange unajua.
Sikiza ngombe kimoja, sawa? Yaani mimi mzuri nilikuwa nafikiria vitu hivi viwili. La kwanza kuhusu mahali. La pili kuhusu kodi. Sasa hapo huoni kama nimerahisishiwa maisha hapo? Mungu jamani. Sikia nikwambie. Yaani hapo ni sasa sana ukamkuta chura anaruka ukaenda kumpiga teke pu. Yaani ile speed yake anatoka naye pale anasema alhamdulillah. Kingine ushakuona boya linatumia mafuta. Hapo ni sasa kama na boya tu umeliachia kwenye maji linakwenda nje linafuata upepo. Kwa hiyo sasa sikiliza. Cha kufanya hapa ndani, begi ndani, miguu yako ndani, viatu ndani.
Sasa subiri. Yote umeongea nimekusikiliza. Baba ujipange.
Sasa nijipange na nini cha? Mimi nimeshakwambia hapa usijali hapa relax. Eh? Niko mwenyewe tunaishi mimi na wewe.
Sawa, niko mwenyewe tunaishi wote lakini yani kuna vitu vinaniumiza kichwa kabisa. Ya kwanza babu yangu.
Sasa sawa, babu yako yule ndio inakuwa vizuri kwanza babu yako hata mimi pia ananipenda.
Sawa eh?
Uone kama mimi tunaendana sasa kumbe nini?
Anakupenda eh? Ndio mkuu wa majeshi Dar es Salaam nzima.
Eh?
Unanielewa? Huyo kakaangu. Ndio hatari.
Kakako kafanyaje sasa?
Yaani yeye ndo anasimamia kwa polisi wote hapa Dar. Yaani kama huyo baba. Hiyo sikiaga ile vita ile Idi Amin anatafuta, Idi Amin anatafuta.
Na ile jamii naijua ile.
Ehe. Sasa yeye ndio huyo, yeye ndo alioshiriki kwenye ile vita na yeye ndo alomkamata Idi Amin kaporochoka kwa mikono yake.
Idi Amin alikuwa mweusi Idi Amin namjua. Ngoja ngoja sasa. Hebu ngoja kwa subiri.
Vipi?
Gesi. Gesi unajua tumbo naye muda mwingine linakuwa linakorokota korokota.
Hapo bado.
Sasa hebu sikia kwa kimoja, sawa? Umesema babu yako,
Mkuu wa majeshi anaongoza polisi.
kaka yako.
Na nina bibi yangu huyo.
Ngoja.
Nini sasa?
Gesi, nasikia kama tumbo linakorokota korokota hivi. Sasa nakuja sasa hivi.
Jeni hapo sijamaliza. Kimaliza sintamuua mtoto wako. Hehe. Ngoja nikae kimya. Sasa huyo bibi yangu ni mchawi. Hehe. Mungu nisaidie mimi. Baba alinihadisia stori yake wakati yuko ndo mvulana mvulana. Biashara zake kuna mtu alimdhulumu.
Wacha we.
Huyo alomdhulumu. Mama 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 we. Alikufa yeye. Kuku, bata, yani hadi nyumba.
Bibi yako ana roho mbaya, ana roho mbaya.
Akijabaki hata kijiko.
Wacha we. Sasa sikia nikwambie, mimi sio kama niko nakupenda, sawa? Mimi kwa sikupendi, umeona? Sasa na mimi niko najua kabisa kwamba huyu hapa huyu hata nikikuona tu nikiongea nakuona kabisa huyu mbona roho yake kama kichawi chawi. Ndio maana nikanifanyia nakupenda ili usijifanyie mambo mabaya. Sasa cha kufanya nisikia hapo unaondoka. Sawa?
Wewe.
Unapo unaondoka. Nakwambiaje hapo? Sikiliza, sikiliza hapa siku sisi.
Wewe.
Siku sisi. Wewe hapo unaondoka, nakwambiaje?
Na ili tumbo lako.
Tumbo lako mimi utampeka bibi yako. Bibi yako si Mwanga, ndio utampelekea hilo tumbo.
Nipe begi langu, nipe begi langu.
Chukua, nenda.
Nipe. Sasa subiri. Ushakusikia mwanaume anazaa?
Kuzaa?
Aha, sasa ujue subiri.
Ana msamati. Samati. Njoo bwana tuyamalize bwana. Kwa hiyo mimi mwaka ndo nazaa kule jamani.
Ili kutazama video hii na nyingine zote zilizopita, ingia YouTube, andika Lutumba Brand. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Lutumba Brand. We grow your brand.